Mtoto akimbia, mtoto yule. Angalia nafunga lenyewe lile. Haya. Tu. Du, yani anafukuzwa. Alafu akina shikwi. Yani hizi TV zilikuja zikamaliza mchezo wote kabisa yani. Yani unakaa unatazama, Unakuwa stress free, maji kwa pipa. Zinatoa mawazo. Angalia ndege hiyo, ndege hiyo. Utaniua. Utaniua. Weka tu ni wewe. Ah, baby. Basa vipi?
Umeshindaje?
Na salama sije.
Karibu ni kitu. Karibu, hapa ndo nyumbani, ushafika.
Nashukuru sana. Nashukuru na nimekaribia. Kwa kweli nyumba yako ni nzuri sana.
Ndio hivyo maisha inavyosonga.
Yaani hizi habari zinanipa faraja sana ndani ya mke wangu.
Zubeda, nataka uniambie umetoka wapi?
Nakotoka wala kukuhusu.
Hujanisikia? Wacha nirudi in English. Where I come from?
Sikuelewi mimi.
Eti unielewi?
Sikuelewi.
In this house, who is the boyfriend?
Wewe acha kunichanganya. Nishakwambia sikuelewi. The bofe sijui hata ongea nini mimi wanichanganya nini wanikoroga hapa.
Watu kama hawa ndio walikuwa kikaa backbencher wakati mwalimu akifundisha English. Huku umelala miguu juu uking'orosha, si ndio nini?
Sijui niwe hiyo black bunch, black mbichi, wewe wala hayakuhusu mambo yangu ya shule, hayakuhusu kwa lolote. Upo.
Sasa sikiza nikwambie. Hapa nilipo na njaa tena imenipiga kiroba. Ingia ndani ukapike.
Una mikono yako hii mingapi? Hii miwili. Ingia ndani ukawashe jiko ujipikie mwenyewe. Mimi nenda zangu kuchota maji kwa taarifa yako.
Mimi nakwambia Zubeda mke wangu. Wewe unasema tu kunisukuma mimi? Sasa nikwambie. Nenda uendako lakini urudi upike hapa. Wewe hujanisikia na ukirudi tutajapambana.
Poka, huyu unayemuona anaitwa Jay Black, kama nilivyokuelezea kule.
Vipi bro?
Poa sana. Mimi hapa ndo mume wake Tuma. Bila shaka utakuwa bwana shemeji. Karibu sana bwana shemeji.
Jay Black, hebu subiri kidogo.
Mimi kawaida yangu bwana. Pakija mgeni lazima nimkaribishe. Na vile huyu bwana shemeji huyu akaribia sana.
Bwana kuna juisi ya mahindi, kuna machungwa, kuna hata ya ukwaju. Unapenda gani?
Kiupande wangu mimi naweza sema kwamba niko sawa. Kwa hiyo nashukuru sana bro.
Umenisikia wewe? Tena nakwambia. Wewe jifanye sana usikie, si ndio?
Kama nilivyokuambia, mimi nenda zangu kuchota maji. Nikirudi nenda chamani, kwa hivyo utajipikia mwenyewe baba.
Ha? Nenda, ukirudi tutapambana.
Ah, usisumbue mimi.
Lakini huyu. Kanibwaga mimi, nibwaga nijua mimi waniweza kwanza mimi. Nikikufungulia nguvu zangu. Na bahati vile nakuhurumia ni mke wangu wewe.
Sawa. Poka. Lazima umzoee huyu. Apenda kuongea sana. Anyway, tuache hapo. Jay Black. Huyu unaimuona anaitwa Poka na atakuwa mume mwenzako.
Eti nini? Tuma, hebu kuwa serious. Kuwa serious. Mimi sikuelewi ujue, sikuelewi.
Unielewe kwa lipi? Unachukulia utani? Unanifahamu vizuri kwenye maisha yangu sipendi utani. Huyu ni mume mwenzio na kuanzia leo ataishi hapa na sisi.
Hebu njoo, njoo, njoo.
Una nini wewe?
Tuma, ni mambo gani unanifanyia sasa mimi? Mbona mimi nashindwa kukuelewa?
Jambo gani hapo Elena, kila kitu kiko wazi.
Unanidhalilisha. Sema kama umenichoka.
Hiyo ni fikra yako. Mimi nahitaji mtoshelezo.
Mtoshelezo, sio mtoshelezo. Huo utabaki wa kwako huo. Sikia. Yaani sijui nikwambie nini yani. Yaani sijui nikwambie nini. Ina maana mimi sikutoshelezi ndio maana unaamua kuleta mume mwenza ndani ya nyumba.
Jibu unalo. Ufikirie mara ngapi? Mara mbili. Na chaguo litakuwa ni lako. Unaweza kukaa ni sawa. Huwezi, ruksa uende. Nipishe.
Niko sawa. Niko sawa kabisa.
Mwache yule anafikiria fikiria, ni hasira tu kidogo.
Nashukuru sana Tuma. Na kila nikiangalia mandhari yamenipendezesha sana. Kwa hiyo
Sijui seme nini hapa. Uliona wapi wewe mwanamke mmoja aweke wanaume wawili ndani ya nyumba? Ama kwa vile mimi mweusi sana aliamua kubadilisha rangi.
naamini kwamba baada ya siku kadhaa hivi pia mimi nitakuwa mwenyeji wa hapa.
Hata usijali, hapa ni kwako sasa. Sio wasiwasi wowote, sawa?
Lakini hanijui. Wacha niingie huko ndani. Atajua mimi ni nani. Wacha niingie. Siwezi kubali hivi hivi hapa.
Jay Black, ushafikiria, ushapata jibu? Utaendelea kuishi na sisi hapa ama umeamua kuondoka?
Ushasema
Sawa, nishasema vipi? Nataka jibu yes ama la.
sawa, nimekubaliana maamuzi yako.
Oh, vizuri. Hiyo ndio nimefurahi. Sasa lazima masharti na taratibu za hii nyumba zitekelezwe. Umekubaliana kwa hilo? Vizuri. Na masharti haya matatu. Sharti langu la kwanza, sipendi kelele aina yoyote ndani ya nyumba yangu. Nataka muishi kwa upendo na amani. Tumekubaliana na hilo?
Sawa. Mimi kiupande wangu naweza sema kwamba niko tayari. Niko tayari kutimiza hilo. Unajua kitu kimoja mimi tu acha nikwambie. Mimi huwa ni mtu mpenda amani sana. Huwa sipendi ugomvi. Ni mtu ambaye napenda nidumishe amani. Kwa hiyo mimi nakuahidi kwamba nitadumisha amani ipaswavyo. Lakini labda tu kwa huyu mwenzangu, maana kwa jinsi ninavyomuona anakaa kama mkorofi.
Wewe. Mkorofi ni nani? Mkorofi ni nani? Alafu ukome kama ulivyokoma kunyonya titi la mamako kuniita mimi mkorofi. Mkorofi ni wewe ambaye unadandia bidhaa za watu.
Silence! Sinatoka kuambia sasa hivi hapa sitaki aina ya kelele zozote ndani ya nyumba yangu. Lazima taratibu zifuatwe ndani ya hii nyumba. Tumekubaliana? Sharti langu la pili, mambo yetu ya ndani ya nyumba yabakie hapa hapa. Ni sawa? Na sharti langu la mwisho, mtakuwa mkilala kwa zamu chumbani kwangu. Ikiwa ni siku ya mwenzako, mmoja wenu atabidi alale hapa sitting room. Tumekubaliana nalo?
Hilo liko sahihi kabisa. Twende kwa zamu.
Sawa, naona tumekubaliana na masharti. Kwa vile Poka atakuwa ni mgeni, itabidi nilale naye siku 3 mfululizo.
Tuma, jaribu kwa serious. Yaani siku zote tatu mimi nipigwe na baridi hapa sitting room sababu uendelea na Poka. Unanionea.
Hizo ndo taratibu zangu, lazima uzitekeleze. Ikiwa unaweza uniambie, ikiwa huwezi ni useme. Umekubaliana nalo?
Sawa, nimekubaliana na wewe mama.
Sawa, haina shida. Kuhusu pesa nyinyi msijali. Takuwa nawapatia pesa mnavyotaka.
Hayo ndo maneno sasa Tuma. Hayo ndo maneno.
Sawa, haina shida. Jay Black, wacha sisi twende chumbani tukajipumzishe.
Sawa.
Poka, inuka twende chumbani tukajipumzishe.
Chumbani.
Utaishi naye mume mwenza, utabanana naye mume mwenza.
Tuma, naona amenileta kwenye kifo. Na hapa basi kaburi langu naona limechimbwa.
Banana naye mume mwenza. Utaishi naye mume mwenza, utabanana naye mume mwenza. Utaishi naye mume mwenza, utabanana naye mume mwenza.
Hapa ndio nyumbani, ushafika.
Asante. Asante sana.
Utaishi naye mume mwenza, utabanana naye mume mwenza. Utaishi naye mume mwenza, utabanana naye mume mwenza.
Mimi najua wewe ni mstaarabu, si kama Black Jay. Jay Black saa ingine anaonekana mkorofi mkorofi.
Upande wangu mimi usitie shaka kabisa. Mimi ni mtu mzuri kabisa. Mimi si nimekwisha. Yaani mtu ambaye ni mume mwenzangu ni mtu kama yule mweusi. Yule si anakaa ni mchawi. Mbona ukiangalia jinsi alivyo mweusi, yani anafanana na matunguli tu yani. Anafanana na hao matunguli matunguli. Mimi sije nikapigwa tunguli hapa. Hapa inafaa nifanye jambo.
Poka, mbona unaonekana kama ambaye umepotea?
Sijapotea, niko hapa hapa chumbani kwako bado. Sasa Tuma,
Utaishi naye mume mwenza, utabanana naye mume mwenza. Utaishi naye mume mwenza, utabanana naye mume mwenza.
najua hapa nilipokuwa nimezubaa kidogo nilikuwa najihisi kwamba nimepigwa roba. Lakini roba ambayo imenipiga ni kwamba anahitaji kwenda msalani. Sasa nilikuwa nauliza hapa msalani ni wapi?
Oh. Twende tu, mimi nitakupeleka.
Haina haja unipeleke, maana najua kwamba wewe umechoka sasa hii na itakuwa unahitaji utulivu ama unahitaji ujipumzishe. Kwa hiyo inatosha tu kinielekeza ni wapi, alafu mi nitafika.
Ah, basi hapo ni sawa. Waona ukitoka mlango wa chumbani kwa mkono wa kulia.
Upande wa kulia. Sawa.
Lakini usichelewe.
Nakuahidi sitochelewa wala sitakawia. Sifai kupoteza hii bahati. Waswahili husema bahati huja mara moja, bahati haiji mara mbili, na muda haurudi nyuma. Kwa hiyo ni lazima nifanikishe malengo yangu. Leo nitakuwa mjinga kwa muda mfupi, na muda huo mfupi ukiisha, nitakuwa mfalme, Nitaimiliki hii kasiri. Sasa kuna kitu napaswa kukifanya tena sasa hivi. Japo kitu chenyewe kitakuwa cha hatari, lakini itabidi nifanye muda huno huno sasa hivi. Acha. Hello bwana Loya. Huyu ni Cornel Poka. Poka mwenyewe huyu. Sasa bwana Loya, mi nilikuwa nazungumzia kuhusu ile kesi ya yule binti. Ile kesi ya ubakaji ya yule binti. Unajua bwana Loya, hivi visa vimejaa kila kukicha, visa vya ubakaji vya watoto wadogo vimejaa. Sasa mi nakwambia hivi, huyo jamaa usimweke, usimweke kabisa bwana Loya. Huyo unamfunga maisha yake yote yanaishia gerezani.
Nimepata waili sasa. Acha nimpige yule. Hello. Ah, niko poa. Nilikwambia mimi ile kazi nataka uifanye vizuri. Si unajua mimi napenda kazi nzuri. Ah, mwenzangu leo siwezi toka. Labda tupatane kesho. Ni sawa hapo. Ah. Okay, sawa, kesho ha.
Mfunge kabisa, hapo hakuna cha bondi. Eti atoke na bondi, hakuna cha bondi. Mambo na bondi tumemwachia James Bondi. Huyo jamaa mfunge maisha yake yote. Hilo jambo lanichukiza bwana Loya, mimi nachukia. Bwana Loya. Ulikuwa unaongelea kuhusu hao kijana au vijana hapo Kisauni. Hao wahuni wahuni hapo. Hayo mambo madogo kwangu. Kweli bwana Loya, mimi najua kudili nao na nitadili nao vizuri. Maana hata juzi tulikuwa tumekaa mimi na mheshimiwa na tukaamua kwamba Kisauni raundi hii itakuwa safi. Kwa hiyo hao ni vijana wadogo hawezi kututisha. Nitatuma na reki leo leo, watasafishwa hao vijana. Usijali kuhusu hilo.
Ah, wala vipi?
Poa poa.
Niambie.
Poa. Nakujia pesa yangu bana.
Bro, nivumilie kidogo bro, kama wiki 2 hivi ndakupatia.
Ukija pale kwa kibanda huku niambia hivyo.
So hivyo bro, vile saizi hali yenyewe ngumu, wenyewe waiona hali ngumu.
Mimi nikija hapa niko nimeamua kila kitu, hata kama kuchimba niko tayari. Na sikuogopi wewe.
So hivyo bro.
Kuhusu yule jamaa. Yule jamaa mimi nilimpiga mabastola. Nilimpiga mabastola ya kifua. Nikaachanisha hicho kifua kikakuwa wazi kama vile kuku choma unavyomuona. Mimi sitaki upuzi. Sitaki ujinga. Mimi nilimalizana naye jamaa, mimi nilimbwaga, nilimalizana naye kabisa. Sasa bwana Loya, hivyo mimi ndo nakwambia. Unajua mimi nimepigana vita vikubwa sana. Nimepigana vita Somalia, nimepigana vita Russia, nimepigana vita Ukraine. Nimeshikwa mimi, nimeteswa sana. Nimelepuliwa mabomu nakwambia. Nililepuliwa mimi kidogo, yani nipoteze viungo vyote hivi. Bahati nzuri tu nimepoteza kiungo kimoja mwilini, pia nashukuru, na ndio maana serikali ikaamua kuniregesha Kenya na wakanambia kwamba saa hii Poka tunakuambia wewe, ama tunakupatia nafasi ya kwamba wewe ndo Colonel. Ndio maana nikapewa hii kazi huku nilinde nchi yangu. Bwana Loya, mimi nakuombea basi ukuwe na siku njema. Sawa.
Tutashirikiana kwa yote na tutaliweka taifa letu salama. Sawa bwana Loya, haina shida. Si unajua Kenya nchi yangu bwana. Kuna nyimbo moja ilikuwa ikiimba, Kenya mama yangu, Kenya nchi yangu, Kenya, Kenya, Kenya.
Sawa basi. Umekawia?
Ndo hivyo nimekawia tu kidogo. Unajua pale msalani huwa ni mahali pengine patulivu sana, na mimi huwa sina starehe nyingi. Sasa starehe yangu ni moja, ni pale napoingia msalani, basi huwa nachukua hata masaa 3 pale. Nimetulia, pana utulivu wa hali ya juu.
Da, yani hapa noma, hapa kaliki kabisa. Alafu kama huyu jamani mwanajeshi, inafaa aweke ulinzi kwa raia wake. Alafu si pia mimi raia wake, anafaa anze na mimi kabisa kunilinda. Lakini hakai kabisa. Kama yeye ashaipiga vita mpaka akapoteza mkono, we uogopi? Itabidi nicheze mbali sana hapa.
Naweza kaa nikawaza kwamba nimejenga nyumba kwenye hewa. Kwa hiyo nyumba nikawa naishi pale. Wakati mwingine pia najipata kwamba naendesha meli kwenye nchi kavu. Kwa hiyo pale huwa pana mawazo mingi tofauti sana. Hata ukiwa umejawa na msongamano wa mawazo, ukiingia tu pale msalani, yani wewe utatulia kabisa.
Poka utanivunja mbavu naona hivi. Hivi ukaenda msalani wapanga mambo yote hayo?
Kule unapanga kila kitu.
Huyu bwana hatari, huyu bwana. Haki ya Mungu bwana hatari. Yaani alilipuka na bomu lakini bahati mbaya akapoteza mkono mmoja peke yake. Hapa kuna mchezo. Wacha nipige mwanangu Tozi hapa sasa hivi.
Si unibe saa hii, kwani nimekuja kufanya nini?
Hata tulia, simu inaitana hapa baba. Ili simu ya pesa, si utulie mwanzo, wanikaba sana. Mbona wakaba hivyo sana, si utulie. Hello.
Bwana Tozi.
Ni Tozi.
Vipi?
Ah, Jay Black.
Black hapa, Black. Uko anga gani?
Niko huku maeneo za Kisauni huku.
Ehe, sasa cheki bro. Leo saa moja moja usitoke nje. Ehe, kuna reki leo saa moja moja itamwagwa huko. Usitoke nje bro, utapigwa risasi bro.
Sawa sawa, nimekusikia bro. Sasa hivi naondoka, sasa hivi nachimba.
Poa poa, nakuaminia mwanangu.
Hata usiwaze bro, naondoka sasa hivi nachimba bro.
Ah, okay.
Bro, kuna nini?
Nakwambia anga imechafuka sasa, bichi imekuwa mbovu sasa hizi bro, mwaga hapa rek, unasikia rek? Mimi nimeenda bro, nimeenda.
Acha kunienjoy wewe.
Hapa nikileta kishipa hapa.
Kule nyumba dakika 5 ushajenga na ushamaliza unaishi. Usijali Thumu. Mimi kitu ambacho nakuahidi ni kitu kimoja tu, kwamba ili tabasamu lako halitowahi kupotea. Ili mradi uko na mimi, basi utazidi kufurahi kila wakati. Hilo mimi nakuahidi. Alafu kitu kingine acha nikwambie. Unajua kwetu sisi tumezaliwa ni wachekeshaji. Kuanzia hata kakangu mkubwa, kuna kakangu mkubwa kabisa ambaye anajulikana ulimwengu mzima, dunia nzima anajulikana. Anaitwa Mr Bean kama unamfahamu.
Mr. Bean huyo?
Mr Bean yule ni kakangu.
Ni ndugu yako?
Yule ni Kabisa. Yaani yule tumezaliwa tumbo hili moja. Tumezaliwa tumbo moja toka nitoke. Lakini tofauti tunakuja tu mahali padogo kwamba yeye mamake ni tofauti na mimi mamangu ni tofauti.
Mimi naona nikiishi naye itakuwa nacheka tu hapa saa yote.
Ndio maana yani hata ukiniona sura yangu pia mimi nakaa kama Mr Bean.
Acha basi nimwambie yule mwenzako akuletee kinywaji angalau kunywe.
Kinywaji?
Ungependa juisi ya?
Mimi kinywaji chochote kile nakunywa. Bora vile ni vile vya rangi rangi.
Nisubiri.
Tuma.
Una nini wewe?
Israeli.
Israeli ankufanya nini?
Nilikuwa naota ananitoa roho Israeli.
Wewe acha utani wako. Saa yote mzaa mzaa. Nimekuja kuambia mtengezee mgeni wetu kinywaji cha kunywa.
Juisi. Sawa, namletea sasa hivi.
Usikawie. Uko sawa Poka?
Mimi niko sawa.
Kinywaji kinakuja.
Kinywaji kinakuja. Tuma, kitu kingine mimi ningependa kukuambia. Mimi nilikuwa nakuomba uniruhusu mimi nifike nyumbani pale, kwa sababu kama unavyoniona kwamba kwa jinsi nilivyo, venye nimevaa ndo hivyo hivyo, sina hata nguo moja ambayo naweza kubadilisha. Kwa hiyo ndio maana nakuomba niende nyumbani nikachukua hata kama nguo mbili tatu ambazo naweza kubadilisha.
Poka. Kama ni kuhusu nguo, si mimi nitakupatia pesa tu, tutanunua zingine. Hizo achana nazo.
Sio nguo tu peke yake. Pale kwenye ile nyumba mimi naishi kwenye nyumba ya kupanga. Kwa hiyo kuna stakabadhi zangu ambazo ni muhimu sana. Sasa nikiziacha pale si ajabu hata mwenye nyumba atakapotoa zile vyombo basi akachoma. Kwa hiyo naomba zile stakabadhi zangu nikazichukue pia niwe nazo hapa.
Oh, kama ni hivyo basi nitakupatia ruhusa uende. Lakini usichelewe.
Hapana, sitochelewa. Mimi nakuahidi kwamba dakika 15 za Mwafrika mimi nitakuwa nisharudi.
Mheshimiwa. Mheshimiwa.
Jay Black.
Juice.
Uko sawa? Uko sawa?
Niko sawa.
Huyu lazima umzoee. Mambo yake ni hivyo tu.
Usijali Tuma. Mimi nimeshazoea kuishi na watu kama wale. Kwa hiyo mimi hata sioni ajabu. Na nakuahidi kwamba nitamzoea, hata usiwe na wasiwasi. Sawa.
Yes sir.
Hebu ondoa mkono.
Hebu ndoa bwana.
Jay Black, umeanza uchizi wewe?
Acha kupiga masaluti kiovyo ovyo. Wewe unaweza ukafungwa maisha yako yote wewe. Be, mimi nilikuwa nakuomba kama utojali ile mizigo itakuwa ni mizito, basi ujaribu kuongea na huyu. Umeniambia anaitwaje vile?
Oh, huyu anaitwa Jay Black.
Ujaribu kuongea na Jay Black basi aende akanisaidie.
Oh, haina shida hiyo. Jay Black, umesikia? Poka anaomba uende umsaidie mizigo yake, muandamane pamoja. Poka, ngoja niwapate hizi pesa kidogo zitawasaidia kwa fare.
Utaishi naye mume mwenza, utabanana naye mume mwenza. Utaishi naye mume mwenza, utabanana naye mume mwenza. Utaishi naye mume.
Shani. Shani. Shani.
Naam. Ah, vipi mume wangu?
Salama. Hujambo?
Sijambo.
Sasa Shani, yani hivi unavyoniona mimi niko mbio mbio sana. Kwa hiyo mimi hata ndani sitoingia. Na ndio maana hapa nje naona panatosha tu yani.
Vipi, mbona yule mwenzako uko kule kando?
Yule jamaa pale mahali alipo yuko sawa. Maana yule jamaa hapendi mambo mengi. Alafu kitu chengine acha nikwambie, yule ni kichaa, yani ni mwenda wazimu. Yani akija hapa anaweza vuruga kila kitu. Kichaa chake kikimpanda, anaweza ingia huko ndani hata akachoma nyumba kabisa. Kwa hiyo pale pale panatosha.
Haya, acha basi nikuletee kiti.
Shani, sitaji kiti. Tena ndio maana akakwambia kwamba niko na haraka, yani tuongee tu hapa nje, sawa? Shani, kuna kitu mimi nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Ni kwamba mimi nimepata kazi.
Umpata kazi?
Nimepata kazi.
Kazi gani?
Soja, security. Yani inamaanisha kwamba mimi ni mlinzi kuanzia leo.
Sasa wewe ni mlinzi?
Mimi nimekuwa mlinzi, yani kuanzia leo mimi ni mlinzi. Na ndio maana nimekuja na ule boya, ama naweza sema kwamba nimekuja na ule kichaa kwa ajili ya kwamba anisaidie mizigo yangu.
Yaani nafurahi sana umpata kazi. Kila siku nilikuwa nakupigia dua upate kazi nzuri. Lakini Mungu ameisikia dua yangu.
Kwa hiyo Shani, mimi nakwambia ni kuanzia saa hii, yani utatanua mama, utakuwa unavaa unapendeza, yani utakuwa unakula chakula kizuri, yani mpaka kila mmoja ataisoma namba.
Nakwambia saa hii majirani watanikoma, eh? Kila siku nabadilisha. Sasa nikuulize mama yangu, kazi yenyewe ianza lini?
Kazi yenyewe mimi naianza leo na naifanya muda uno uno, na ndio maana nimekuja hapa kwa ajili ya kwamba nahitaji zile nguo, kwa sababu mahali ambapo nimewekwa mama kuna baridi. Kwa hiyo nakuomba yani unichukulie zile nguo zangu zote, hakikisha umejaza kila bagi, mabagi yote matatu yale jaza jaza, sawa?
Na zile boksa mbili zimetoboka, nizilete?
Mambo gani? Hebu achana na hizo nguo, wataka nende nikadhalilike tena. Achana nazo. Lete lete hizo zingine zingine.
Sawa.
Sasa Jay Black, sasa yule ambaye alikuwa anaongea naye pale, yule sasa ndo mama mwenye nyumba yule. Kwa hiyo hii nyumba unavyoona mimi nilikuwa nimelipia mwaka mzima, kwa sababu mimi kawaida yangu analipa mwaka mzima. Sasa nimebakisha miezi yangu 6. Ndo akawa aniuliza kwamba Poka, mimi nikupatie hiyo pesa yako ya miezi 6 ama unatakaje? Mimi nikamwambia baki nayo itakusaidia.
Sasa hata unavyomuona vile ameingia ndani, ananichukulia mizigo yangu kwa sababu kile chumba lazima kipate mpangaji mwingine tofauti. Anichukulia mizigo yangu aniletea, alafu ndo twende. Kwa hiyo nakuomba tu yani ujaribu kuweka subra kidogo tu.
Mheshimiwa, usijali kwa hilo. Mimi ninaweza kusubiri hata masaa 8. Yaani hakuna shida. Hakuna.
Ah, sawa, wewe nisubiri tu hapo sawa.
Aya.
Shani. Shani mama.
Naam.
Ah.
Letea.
Harakisha, muda Shani ndo uno. Ah. Harakisha mama. Nafaa tunaenda kwa wakati. Na ndio maana mzungu yani akikupatia kazi yake anakuambia ujali muda kwanza. Kwa hiyo mimi najali muda. Najali muda. Acha niweke vizuri.
Hata usitie shaka. Umenifurahisha sana leo kwa kupata kazi nzuri.
Ndo hivyo maisha yetu yatabadilika, yatakuwa mazuri sana. Sasa kitu chingine ambacho mimi ningeomba nikwambie ni kwamba kule kazini mimi nitakuwa naishi huko huko.
Eti uishi huko?
Nitakuwa naishi huko, yani bosi ndo ameniambia kwamba nitakuwa nafanya kazi asubuhi, mchana na jioni, usiku pia. Kwa hiyo haina budi mimi kuishi huko huko.
Poka, uishi huko huko. Unatarajia mimi niishi na nani hapa? Nitakuwa nalala na nani?
Hili gazeti linanishangaza sana. Mimi kila kukicha lazima nipate habari, habari, habari kwenye magazeti kama kawaida yangu. Habari za vifo. Yupi tena kafariki? Mtoto mmoja kafariki mtoni. Ah! Si ningekuwa kwa ningemwokoa mimi. Kwa mpole mtoto. Mungu wa roho yako aieleze peponi. Habari za michezo.
Sikia Shani, mimi nafanya hayo yote kwa ajili ya maisha yetu. Si kwamba nafanya kwa ajili ya kwamba napenda. Najua unahitaji upendeze, uvae nguo mpya, unahitaji kwamba utanue vizuri, uvae vijora kila wakati. Sasa nisipofanya ile kazi wewe unatarajia nini?
Sitaki Poka.
Mimi nakuomba, sawa? Nakuomba tu nielewe kwa hilo. Umekuwa ukiomba dua kila wakati, kila kukicha unaniombea dua nifanikiwe, nipate kazi, na kazi nimeipata nzuri tena yenye mshahara mzuri. Kwa nini usiniruhusu mimi niende kafanye?
Poka, nimesema huwezi niacha hapa peke yangu ati uende ukalale huko sijui kazi. No.
Basi Shani, acha tufanye hivi. Mimi kwa kila wiki nitakuwa napanga siku mbili, nitakuwa nakuja hapa tunashinda wote na tunalala wote. Na pia nitakuwa napigana pigana basi hata kwa siku niwe napata hata kama ni masaa mawili ya kuja tulia na wewe. Tafadhali nakuomba basi jaribu kunielewa kwa hilo.
Ehe, hivyo sasa. Ukifanya hivyo sawa kabisa.
Kwa hiyo umelipokea na umeliridhia
Nimeridhia.
kabisa. Basi tabasamu. Ndio maana nakupenda sana. Nakupenda sana.
Penda pia. Yeah.
Sasa mi ningetaka ubaki salama.
Pia naye.
Maana muda wangu umewadia na nangojwa. Kwa hiyo wacha niharakie harakie, sawa?
Sawa.
Sawa.
Hapa ndo mwana sport. Hapa ndo mambo yangu sasa. Niko goalkeeper mimi, niko goalkeeper. Kwa mtu kanifunga mimi. Sasa hawa goalkeeper alikuwa daka nini? Alikuwa daka mipira ama alikuwa daka viatu? Salala. Mimi ngoja kudaka. Mimi najua kudaka paka maparare. Kabisa. Mimi baba mimi yote msingefungwa mimi. Bi sufuri.
Hai kali. Rais yote alioingia mpya huyu.
Rafiki, rafiki.
Poleni.
Rafiki kufana wakati wa dhiki.
Nda nda nda.
Nikiwa nacho na kusaidia.
Nda nda nda.
Ah, niambie rafiki yangu.
Safi sana rafiki yangu. Umepotea wewe.
Mimi niko tu rafiki yangu.
Huonekani.
Ah, sasa unaona leo nimefika. Naona wasoma soma gazeti rafiki.
Bana ile gazeti na tu sasa hivi kisa sijalisoma. Si ndio?
Mbona isoma vibaya? Usiiweke hivi basi.
Oh, basi mimi tangu kitambo kwa nalisoma hivyo. Na mimi ndo husoma hivi mimi. Sasa yule bwana, hili gazeti mwangu lina upasho.
Eh?
Upasho mkali sana. Unaona jamaa?
Eh?
Jana wale wachapa jamaa mabao 5 bila 0.
Eh? Hawa ni mashetani. Eh? Yaani inamaanisha hawa ni moto wa kuotea mbali.
Hawa ni moto wa umeme.
Sasa tuachane naye.
Wewe vipi, mbona watembea polepole hivyo?
Mheshimiwa, naomba angalau tupumzike tu, eh? Nipumzike tu.
Sasa kupumzika ndo kusema nini? Eh? Yaani kwa mizigo hii midogo ndo unahitaji kupumzika? Hebu niulize mimi. Nilikuwa nabeba bagi kubwa, liko na silaha ambazo zinatoshana kilo 100 na tunabeba tunakwenda masafa marefu. Sasa wewe haya mabagi madogo madogo unalalamika. Bagi zenyewe ndani hapa ni sufi tupu. Hebu achana na hiyo, twende bwana.
Lakini mheshimiwa, si huoni nimebeba bagi tatu peke yangu? Si angalau nisaidie tu na mimi mheshimiwa, mheshimiwa.
Hakuna, hebu twende. Wakati tukitumikia nchi, tukipata shida ya kufanya training, nyinyi mlikuwa wapi?
Tulifunge.
Sasa rafiki yangu, Waswahili husema Wapemba hujuana kwa vilemba.
Ndio. Ndio.
Ama nimekosea?
Hujakosea.
Si ndio?
Ndio bwana Tozi.
Nao ndege wanaofanana ndio huruka mti mmoja.
Sawa dakta.
Sasa rafiki yangu, mimi na wewe nadhani marafiki wa jadi. Unaona?
Kabisa.
Yaani marafiki wakubwa sana na tunafanana katika kila jambo.
Ndio bwana Tozi, hujakosea.
Mimi kilichonileta hapa, nina tatizo.
Tatizo gani?
Mimi nilikuwa na tatizo moja tu. Nilikuwa naomba niazime visenti senti kidogo, manake saizi hali yangu da ngumu sana.
Kuhusu pesa usijali. Mimi ni rafiki yako. Usiponiomba mimi utaenda momba nani?
Ndiyo sababu nimeamua nije nikuombe wewe, sababu wewe tena zaidi ya rafiki, wewe ni ndugu.
Hujakosea. Sasa fanya hivi. Wacha ningie ndani nikakuchukulia visenti.
Nashukuru sana rafiki yangu.
Sasa.
Sasa niacheni pitie pitie.
Eti ule mzee Chole tu yajanitongoza mimi.
Sasa hiyo kutongoza alafu nakataa.
Ah, mimi nimkubalie na lile tumbo lote nimpeleke wapi?
Sasa utaangalia tumbo ama utaangalia maslahi?
Mama, naangalia mwili wangu na naangalia maslahi yangu pia. We, he. Hebu angalie mwili kwanza. Wewe andana na mtu kama yule kweli?
Yule anakufanyia kila kitu, anakufanyia kila. Unajua mimi pia nilikuwa ninapata mtu kama huyo. Mwili kama ule ule. Sema tu hakuna kitu. Ni hizo pesa tu.
Hello.
Jamani, nyinyi ni watu wazima. Yaani vitu vyenu mvifanye huko, mje muongelele hapa. Ni ustaarabu kweli huo?
Wewe nawe wapenda kujifanya mlokole, leteni leteni vitu hapa.
Hey!
Hello. Ng'ara lazima tung'are.
Hata kama vitu kama hivyo si vya kuongelelea hapa.
Vipi?
Vipi ndo kusema nini? Jamani Shani, huu ni ustaarabu gani?
Ustaarabu nyumbani kwenu si hapa.
Sasa unaona umenimwagia maji.
Na nikufanyaje mimi?
We Shani wewe, ina maana unijui vizuri wewe.
Acha sikujui vizuri, wewe una mchezo sana wewe.
Singesema hata upishwe.
Nipishwe nini? Kwani mimi siwezi kaondoa na nikachota? Unajua bwanangu ni askari.
Kama bwanako ni askari, mimi mwanangu mmandingo upo.
Huyo mandingo wako sijui nini simtambui pia. Akija hapa na mfuruga mbaya.
Sasa ngojea, naona ngojea nikuoneshe huu mchezo unavyocheza. Maana shoga zangu, msingililie hii mechi yangu mwenyewe, nitapambana naye mwenyewe. Sijakasema naita mob justice, ngojea muonyeshe huu.
Pige! Pige! Pige, jifanya na adabu sana.
Mweke chini.
Pige! Pige!
Jamani, mwache. Nani mwingine aje?
Siwajidai sana, eh? Mtakuwa mnaninyenyekea kwa hii kitaa. Mtajuaje bwanangu ni askari?
Wewe jaza tu, tutajaza ukimaliza.
Chota maji hayo.
Tuma ndo anapiga. Hello.
Rafiki yangu we.
Nda nda nda.
Nikiwa nacho na kusaidia.
Nami nikiwa nacho na kusaidia. Nda nda nda.
Lazima mate. Tena. Naona ziko sawa.
Nashukuru sana rafiki yangu.
Wewe tu usina wasiwasi.
Sasa shukran rafiki yangu, shukran.
Ukiwa na shida tu nipitie.
Shemeji.
Mume wangu mimi napigwa.
Shemeji, kuna nini?
Hata usina wasiwasi. Haya ni mambo ya familia. Nitajaribu kusolve mimi mwenyewe.
Napigwa
Rafiki mimi
Sawa.
tena mume
nisaidia
Wewe nenda tu.
wangu.
ndugu rafiki.
Ngoja wewe. Wewe nenda tu. Nitasawazisha hili.
Sawa rafiki, lakini kwa kubaya ni nishtue na kusaidia.
Sawa. Sawa sawa.
Sawa rafiki.
Sawa sawa.
Shukran.
Sawa. Wewe na wacha kunitafuta magoti nawe.
Achana naye.
Ngoja tu alia tu.
Mume wangu napigwa, mume wangu.
Na nani huyo?
Napigwa na Shani yule bibi pale mtaa wa chini.
Shani.
Animpiga, angalia pale panifanya, angalia huku malama mpaka mgongo.
Pole sana, pole sana. Nitaenda muunda, hata sina wasiwasi. Twende zetu, watamjua Mandingo ni nani. Twende ukanionyeshe panye wako.
Twende mume wangu, twende haraka, twende twende twende.
Kaa nyuma, mimi ndio mtu mguvu.
Basi twende mume wangu, twende ukamuonyeshe. Twende twende twende.
Twende.
Twende ukamuonyeshe mimi ni nani.
Twende.
Tunakuja sasa hivi. Hii gari ambayo tumeabiri kidogo ndo ni kongoro. Limekuja likijamjam, lakini hivyo hivyo tunakaribia kufika. Sawa mpenzi wangu, usijali. Na imani tutafika salama. Sasa hivi tu kama dakika 10 tutakuwa tuko hapo. Sawa.
Mume wangu alikuwa hapa.
Sasa yuko wapi?
Alikuwa hapa sasa hivi. Angalia ndo yangu ile pale chini.
Awe ameenda wapi? Tumfuate huko huko.
Twende basi.
Tapambana na yeye.
Twende twende.
Atanijua mimi ni nani?
Mheshimiwa, naomba tupumzike angalau.
Wewe mtoto wa kiume yani hujachoka tu kulalamika. Hebu nipatie hizo ndizi zangu kwanza. Leta leta leta.
Kiwango sio na wasiwasi. Twende ukanionyeshe ule jishababi lenye limekupiga.
Mume wangu mahali kwenye ni hapa.
Ni hapa eh? Halo.
Toka huko ndani mwanaharamu, toka.
Tulia, punguza mtu na mtu. Aha. Mke wangu.
Ni wewe.
Yaani nimekuwa na mjishababi na mijidefu defu yake mjisharubu kumbe niishi kijuda hiki.
Si nilikwambia nitakuja na mume wangu, ngoja uonyeshwe leo.
Huyu hata sio kupiga bakora huyo. Ona mimi nijifundisha Kichina mimi. Shiki.
Utabanana naye mume mwenza, utaishi